Majina naitwa Jennifer Bash, ni mkurugenzi wa kampuni ya Alaska Tanzania. Kampuni ya Alaska Tanzania ilisajiliwa BRELA mwaka 2011 na tukaanza biashara mwaka 2012. Usajili wa BRELA naweza kusema umetusaidia kurasimisha biashara. Kwa hatujaweza kufanya biashara isiyo rasmi sababu tulianza usajili alafu ndio tukaanza kufanya biashara. Kwa hatujayaishi maisha ya kufanya biashara ambayo haijarasimishwa. Kikubwa ambacho naweza kusema kinachosaidia kuendesha biashara rasmi ni kwamba unapata fursa mbalimbali za kimasoko ambayo unapoingia kwenye supermarket au unapoingia kwenye kuuza bidhaa zako kwenye mahoteli au unapotaka kuuza bidhaa zako nje ya nchi, cha kwanza utaombwa leseni ya biashara. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara yoyote huwezi kusema we ni mfanyabiashara kama hujarasimisha biashara yako. Usipoirasimisha, changamoto kubwa inakuja kwamba hutaweza kufikia masoko yale ambayo unayahitaji kuyafikia. Mchango wa BRELA ni mkubwa na tumeuona sisi tunakouzia bidhaa zetu, maana tuna alama ya biashara ambayo kwa Kiingereza ni trademark, na ukishakuwa na alama ya biashara inakusaidia wewe kuweza kujibrand, kuweza ku promote bidhaa zako. Na niseme tu kwa brand yetu sisi imeweza kukua kwa kiasi kikubwa. Wengi wanaifahamu Alaska Tanzania, na sio tu kukua ndani ya nchi lakini kukua nje ya nchi pia. Kwa hiyo kuwa na alama ya biashara, wengi wana alama za biashara lakini haziko rasmi. Kwa hiyo kuna wengi wana alama za biashara lakini hazijasajiliwa BRELA. Usajili wake ni kwamba unakusaidia ili mwingine asije akatumia ile alama yako. Kwa hiyo sisi leo hii huwezi kukuta kuna mtu anauza mchele wa Alaska, maana tayari tumeshausajili, na hata akiuuza sisi tuko kwenye nafasi ya kuweza kuchukua hatua za kisheria. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa na alama ya biashara pia kuweza kuisajili, usiwe nayo tu unaitumia bila kuisajili. Mwingine akija akaitumia akaweza kuisajili kabla yako, unajikuta yeye amekuwa kwenye nafasi ya kuweza kuendelea kutumia ile alama ya biashara ambayo wewe ulianzisha. Kwa hiyo ni wasihi wafanyabiashara au wadogo wadogo ambao wana alama zao lakini hawajazisajili waweze kufanya hivyo, maana itawasaidia kuwalinda kwenye biashara zao na kuweza kuwakuza kwenye biashara zao. Ushauri wangu mkubwa kwa BRELA, maana BRELA ina fursa kubwa. Ukiangalia biashara ambazo haziko rasmi bado ni nyingi sana. Kwa hiyo ni namna gani BRELA inaweza kuwekeza kwenye kuangalia wanafikiaje hizi biashara ambazo haziko rasmi. Maana zitakapofikiwa nyingi, kama nilivyosema hapo mwanzo, sio tu tunasaidia hizi biashara lakini pia tunasaidia kukuza pato la nchi. Maana ukisharasimisha biashara kuna fursa nyingi za biashara kukua. Kwa hiyo biashara inapokuwa na hao wafanyabiashara wanaweza wakachangia kodi, lakini unaangalia ni vitu gani ambavyo unaweza kufanya ili uweze kuwavutia wao kujisajili. Nadhani kuna wengi ambao wanaanzisha biashara lakini bado hawajaona umuhimu wa kuzisajili. Je, ni kitu gani mnaweza kufanya ambacho kitawafanya hawa wengine ambao hawajasajili waweze kusajili? Naweza mkatutumia sisi kama mabalozi ambao tumeweza kuona manufaa ya kuwa na biashara rasmi, lakini pia kuangalia incentives gani ambazo mnaweza mkawapa hawa ili kiwe ni kivutio cha wao kuweza kusajili biashara zao, maana kuna manufaa mengi kuliko hasara, na gharama kama nilivyosema mwanzo ni kidogo, lakini nadhani ni elimu tu inayohitajika ili wao waweze kurasimisha biashara zao na kuvutiwa kuweza kufanya biashara rasmi, ili tutoke kwenye informal sector na kwenda kwenye formal sector. Asanteni sana.
BRELA,